Game kuisha. Matokeo tuliyopata ni sehemu ya mchezo, lakini kuna hatua kubwa zinaenda kuchukuliwa katika kikosi chetu. Unahitaji maji ya kunywa leo? Unahitaji maji ya kunywa?
Hamna, niko fresh.
Haya, sawa, tunaendelea. Amesema yote mliyoyaona na mimi nimeyaona, niseme tu sitoyafumbia macho, baadhi ya wachezaji itabidi watupishe. Hiyo ni kauli ya boss Rais Engineer Hersi Said. Nimeona Mwanaspoti pia wamegusia hili, wamesema uamuzi mgumu, Ramovic kufumua kikosi, mastaa sita hatarini. Na kwenye mastaa hao sita wameweka hapa kwenye nafasi ya kipa, beki wa kati, beki wa kushoto, kiungo na mshambuliaji.
Yanga kila siku itakuwa nasajili washambuliaji.
Yaani na kipa amemweka.
Kwa mujibu wa Mwanaspoti. Kwenye hizo nafasi
Your assessment iliyofanyika. Mungu yupo.
Mungu yupo.
Kama technical director ndo amependekeza hivyo ni sawa, lakini kama litakuwa ni jukumu labda la rais tu wa klabu, hewallah, kwa sababu ya kitu kimoja, wasikimbilie sana kwenye kuwalaumu pia wachezaji, si ndio? Kwa sababu kila mmoja inawezekana mimi pia nikaungana na Ray kwamba siamini kwenye mbinu za kocha Sead Ramovic.
Yaani just wo
Na pengine fainali ya Mapinduzi ni lini? Tarehe 12.
Kwa hiyo mnataka mseme kwenye hili dirisha hakuna mchezaji yoyote ambaye ameunderperform kwa Young Africans ambaye anatakiwa, anastahili kabisa kuachana na Young Africans kwa sasa hivi?
sidhani kama zitaenda hizi timu. Ku-underperform Justa ipo dunia nzima na underperform Cristiano Ronaldo. Yaani kuna muda tu vitu vinakuwa vinakataa. Haimaanishi kwamba you have to get rid of the players kila tu pale ambapo anakuwa na underperform.
Hauwezi ukamuondoa mchezaji ambapo ameunderperform mechi mbili, haiwezekani.
Sasa hivi ni mechi ngapi tunazungumza? Kwamba una kwenye ligi amecheza mechi ngapi? 10.
Kwenye ligi mpaka sasa hivi. Yeah.
Lakini pia kwenye Champions League amecheza mechi 2. Unaamini hichi ulichokiona kwa wachezaji ndio utakiona mpaka mwisho wa msimu? Yaani kuna mchezaji anaweza aka underperform miezi 4 lakini baadaye akaja kudata.
Akachanganya.
Yaani ndio maana nasema unapoenda kusajili Just 11, nasema unapoenda kusajili Justa usajili form.
Yanga amecheza mechi 11 sasa hivi.
Yaani sajili class ya mchezaji. Na ndo kama ulienda na form ndo hivyo, itabidi kila pale ambapo kuna fail inabidi uondoe ile form yake imeisha uondoe. Lakini kama ulienda kusajili class ya mchezaji, of which taamini Young Africans kuna wachezaji wenye class. Sasa hiyo class yao, je, wapo kwenye ule ubora wao? Yaani graph yao inaenda kupanda au inaenda kushuka? From there unaweza ukaelewa kama
Hebu let's say tutembee na hizi nafasi ambazo wamezispot Mwanaspoti. Nafasi ya kipa labda.
Washindwe na walegee.
Nani ana hati hati?
Washindwe na walegee.
Wote hata mmoja hapo.
Khomeini kacheza mechi 2 zote kaondoka na clean sheet. Djigui Diarra wewe ndo klasi yake.
Kwa kifupi hakuna mtu,
Abdulwalib Msheli unataka nini?
Hajapata nafasi msimu huu.
kwa kifupi hakuna anaye deserve kuondoka hapo.
Yes.
Kwa beki wa kati?
Hakuna anaye deserve kuondoka, lakini wanahitaji kuongeza mtu kwa sababu Young Africans na mabeki watatu peke yake wakati. Na hichi kitu tulikizungumza kwamba ata struggle. Na sasa hivi wana struggle.
Same kwa kwenye
Baada anapokuwa anakosekana mmoja. So umeona kwa mfano wamemkosa Dickson Job, mwalimu amekuja amelalamika kwamba kamkosa nani? Job. Kwa hiyo ina maana inabidi aongezeke pia mtu mwingine ambaye anaweza akaja akawapa ushindani hawa watu watatu.
Okay.
Inawezekana tunamlaumu Mwamnyeto kwa sababu anakosa ushindani, kwa sababu hana watu ambao wanampush kuhakikisha kwamba anatoka hapa alipo kusogea juu sehemu ambapo wenzao hapo walipo zaidi.
Lakini okay, sawa. Beki wa kushoto?
Sio wa kushoto tu, hata wa kulia. Ukimtoa yao nani ambaye anacheza maeneo hayo. Lakini tukumbuke pia kitu kimoja.
Kwa maana hiyo unakubali hapo kunahitaji marekebisho. Kuna watu wanahitaji kung'oka.
Yes, performance ya Kibabage msimu huu haijawa nzuri. Yaani ana vitu vingi sana ambavyo anatakiwa kuweza kuiboresha, lakini pengine naweza tukamkumbusha pia Sead Ramovic kwamba Kibwana Shomari na Faridi Musa Kwenye misimu miwili ya nyuma kuna muda alikuwa anatumika kama walinzi wa kushoto. Kwa hiyo anaweza akaangalia pia option, kwa sababu dirisha dogo la usajili ndio linaelekea kwenda kufanyaje?
Funguliwa.
Kwenda kufunguliwa. Na sidhani tu ndani ya siku mbili hizo anaweza akamsajilia beki mwingine wa kushoto. Kwa hiyo kwa kuanza kuwatumia either amtizame Faridi au amtizame nani? Kibwana, ambaye naye pia anaamini huko anapamudu vizuri kuliko Kibabage kwa fomu ambayo yuko nayo msimu huu.
Okay. Sawa. Vipi kwako Ray, kwa beki ya kushoto?
Sioni haja. Labda kama Boka ni injury prone, labda kama mwili wake ni wa vioo, kwa sababu wote wakiwa fit obvious Boka ndo regular starter. Lakini pia unataka nini kwa option ya pili kutoka kwa beki wako zaidi ya Kibabage? Sawa, kuna room of improvement kwenye delivery yake, yani final product pale ambapo anakuwa kwenye maeneo mazuri. Unakuwa na wasiwasi pale ambapo mchezaji anakuwa hayupo kwenye maeneo mazuri, lakini pale ambapo anakuwepo kwenye maeneo mazuri, ina maana end product unaweza ukaimprove, of which tumeona alishai kufanya hivyo na kuona end product nzuri. Kwa hiyo nafikiri ni form tu imedip, lakini sio kwamba ni mchezaji mbaya.
Kiungo.
Kiungo wa chini au kiungo wa wapi?
Oh, well, they just mentioned kiungo. So probably kiujumla.
Wanahitaji kiungo wa chini Justa, yani wanahitaji sana
Wa kung'oka.
wakung'oka. Kuna watu wengi inabidi waondoke pale, sijui Mkude, Sure Boy, enough is enough.
Okay.
Wamepewa muda, wameonyesha, lakini nafikiri Yanga ishatoka huko. Yani Sure Boy yule kuna timu nyingi tu hapa ligi kuu anacheza. Mkude kuna timu anaweza kazima tu vizuri, lakini Young Africans kwa sasa nafikiri wanahitaji kiungo ambaye anaweza pale ambapo AUCHO anakosekana au anaweza akamsukuma AUCHO kutoka nje kwamba okay, hii sio nafasi yako, kwa sababu as it stands AUCHO ni kama yani anajua tu mimi nitacheza tu, yani fanyeni mfanyavyo, mimi nyie hamnigusi. Na kwenye timu zingine kwa hichi ambacho alianza nacho AUCHO, watu walikuwa wanamweka nje na anaendelea na shughuli zingine. AUCHO ameanza msimu akiwa na performance ya chini kabisa, anapoteza sana mipira, positional awareness kuna muda inamsumbua, anafanya mistake akiwa na mpira mguuni. Kwa nafikiri wanahitaji kiungo wa chini.
Ray, Juma kwenye nafasi ya kiungo wa kuondoka.
Wengi kina Azizi Andambwile, Khalid AUCHO.
Khalid AUCHO pia
Yes, kwa hii ambayo yuko nayo sasa hivi na injury ambazo pia ameanza kuzipata.
kwenye dirisha hili.
Yes, so wamesema kuna mabadiliko makubwa ambayo yanakuja kufanyika. Basi wafanye mabadiliko, kwa sababu sidhani kama hata Hersi naye pia ameanza kumuona AUCHO kwamba sasa hivi anapwaya kwenye mechi hizi mbili za siku za hivi karibuni. Nadhani kuanzia mwanzoni mwa msimu kuna namna akimwangalia AUCHO anaona kabisa sio yule wa misimu mitatu nyuma. Kwa hiyo inabidi wafanye mabadiliko kuanzia hapo.
Okay.
Pia unajua kuna kitu kimoja. Yaani mchezaji pekee ambaye naona anapambana zaidi kwenye eneo la kiungo ni Mudathiri Yahya pekee. Lakini hii pacha pia Duke Abuya pamoja na Mudathiri Yahya binafsi sioni kama ina impact kubwa sana kwenye eneo la kiungo, hasa kwenye upande wa timu ya Young Africans. Kwa mfano kwenye mechi ya juzi kuna muda unaiona timu inahitaji kuweza kusogea mbele. Duke Abuya muda mwingi sana ulikuwa unamuona akipiga back pass nyingi zikirudi wapi? Zikirudi nyuma. Kwa hiyo ikawa inapa wakati mgumu, unamuona paka Aziz Ki ana drop chini kuja kuchukua mipira kwa sababu haioni hiyo huduma ya viungo wakimsogezea nini hiyo mipira kwenye eneo la katikati. Kwa hiyo hiyo pia ni sehemu ya mwalimu pia kuweza kufanyia nini mabadiliko.
Marekebisho.
Kama atampata mtu ambaye anaweza akawa ni bora kuliko Khalid AUCHO, binafsi hata akiachana naye nadhani inaweza ikawa ni sahihi zaidi.
Na tumalizie na eneo la ushambuliaji.
Eneo la ushambuliaji, tamkata Jean Baleke, nitamuondoa pia Kennedy Musonda. Nimeona pia ana ofa nyingine kutoka nchini Libya. Kwa kama biashara inakuja, inabidi uweze kufanya nini? Kufanya biashara. Unauza mchezaji, unaweza kuingiza mchezaji mwingine ambaye anaweza kaa na quality bora kuliko
Kwa ni hawa wawili.
yes, ni hao wawili.
Okay, Ray kwako.
Nitamwacha Dube pamoja na Clement Mzize.
Dube.
Yes.
You just say John.
Jean Baleke
Dube na Mzize wanabaki kwenye kikosi.
watabakia.
Okay.
Nafikiri Jean japokuwa hajapata nafasi, nafikiri ameshinda.